Ndugu waandishi wa habari, tumeitana siku hii ya leo, siku ya Jumapili, ili kuja kuzungumza kidogo na wana Dar es Salaam, na hasa tunapoelekea katika sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Jambo langu kwanza la msingi, tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye yeye mpaka sasa ameulinda mkoa wetu wa Dar es Salaam na unaendelea vizuri sana katika kila mahali. Na jambo la msingi, tumshukuru kwa dhati kabisa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye kama Amiri Jeshi Mkuu ambaye ndiye amekuwa akitoa miongozo na maelekezo yote ya kulinda raia na mali zao. Na ninayo confidence leo hii, ndugu waandishi wa habari, kuambieni kwamba hali ya usalama wa mkoa wa Dar es Salaam ipo shwari sana. Nitoe rai pia tunapoelekea katika sikukuu hii za mwaka mpya na Christmas, wananchi wote tuendelee kusherekea siku hiyo muhimu ambayo Christmas ndiyo siku ya kuzaliwa kwa Mesia, siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na kwamba tuadhimishe vizuri kiimani, huku tukijua kwamba amani ya mkoa wa Dar es Salaam ndiyo chanzo kikuu cha maendeleo na uchumi wake. Wapo baadhi ya watu hufurahi sana mpaka mwisho wa siku kupelekea majanga ya kupigana, kuendesha magari vibaya, kusababisha ajali ambazo zinaweza kuleta vilema vya kudumu na vitu vingine vya namna hiyo. Nitoe rai kwamba mwaka huu mkoa wa Dar es Salaam umeimarisha zaidi utambuzi kwa wana Dar es Salaam wote kuhusu umuhimu wa amani na umuhimu wa upendo katika mkoa wetu. Na jambo la pili, pia tumeendelea kuimarisha ulinzi na usalama katika kila mahala, na kwamba askari wetu, nisipende kusikia kwamba sasa kuna matumizi makubwa ya nguvu ambazo zinasababishwa na watu kutii sheria kwa shuruti. Toeni sapoti kubwa kwa askari wetu ili waweze kuhakikisha suala la ulinzi na usalama linatimia vizuri. Jambo la pili, nyie mtakumbuka waandishi wa habari ya kwamba mvua nyingi zimenyesha hapa katikati, na hivi ninavyozungumza ni kwa muda mfupi sana pia kumeonyesha na kumeonekana na utulivu wa mvua kutokunyesha. Mvua zinapopungua machache hutokea. La kwanza, magonjwa ya mlipuko huwa yanaweza kutokea kama vile kipindupindu na magonjwa mengineyo yanayosababishwa na mazalia ya mbu. Nitoe rai pia kwa watu wote kuhakikisha tunaendelea na jitihada za usafi kila mahali, na hasa masokoni, mashuleni, makanisani, kwenye stendi na maeneo yote yenye mikusanyiko ya watu. Najua kuna baadhi ya maeneo kama maeneo ya baa kunaweza kuwa kuna wateja wengi sana kwa siku hizi. Wamiliki wote wa mabaa natoa rai kuendelea kuwa wasafi katika maeneo hayo ambayo tusipokuwa wasafi yanaweza kuwa na viashiria vyote vya magonjwa ya mlipuko. Lakini zaidi, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Samia, tutapita pia kufanya fumigation kwenye baadhi ya maeneo ili kuua wale wadudu au mbu ambao wanaweza pia kuleteleza ama kupelekea magonjwa malaria na magonjwa mengineyo yatokanayo na mbu. Na kwa mantiki hiyo, wakati wa mazoezi hayo, wananchi wote pia toeni ushirikiano ili kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri. Sambamba na hilo, kuna baadhi ya miundombinu iliharibiwa kutokana na maji kuwa mengi katika barabara pamoja na vivuko. Mkoa wetu wa Dar es Salaam unaendelea na jitihada zake, na kuanzia wiki hili lijalo tutaanza haraka urudishiaji wa barabara katika yale maeneo yote ambayo yalikuwa yameharibiwa. Niendelee kusisitiza kwamba barabara hizo zilikuwa zimeharibiwa kutokana na maji ambayo kwa muda mwingi tunaweza tukasema yalikosa mwelekeo wake katika kuelekea kule yanakostahili kwenda. Kwa serikali yetu kwa hayo mambo ya msingi itabadilisha, itarekebisha ili kuhakikisha kwamba barabara zote na vivuko vyote vinapitika kwa haraka sana. Pamoja na hilo, niendelee tena kutoa rai kwa wale watu wote kwamba mvua bado zipo. Isije ikatokea kuna baadhi ya maeneo unakuta daraja limekatika au barabara imekatika au barabara imejaza maji. Tafadhalini, kama ni dereva, simama, subiri maji yapungue, then uvuke. Tunataka tuvuke kwenye sikukuu hizi bila kusikia janga la aina yoyote, kiwe ni kifo, yawe ni majeruhi yanayoweza kutokana na uzembe ambao tungeweza pia kuarifiana mapema.
Jambo jingine, ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba tunapoelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya, mara nyingi mawazo ya kiuchumi huelekea mwezi wa kwanza, wakati ambao wazazi wanajiandaa kupeleka watoto wao shule. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa kwetu Dar es Salaam ameendelea kujenga madarasa mengi, na kwa mantiki hiyo mpaka muda huu napozungumza nanyi waandishi wa habari, hali ya madarasa pamoja na madawati ni shwari, na kwa yale maeneo machache serikali yetu kwenye halmashauri zote tayari tumekwisha anza mchakato wa haraka kuongeza madawati kwa ajili ya wanafunzi zaidi ya 54,000 ambao wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza. Ni wanafunzi wengi sana ambao wamechaguliwa kujiunga. Wanafunzi wengi wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza. Lakini zaidi pia niendelee tena kusisitiza kwa wazazi wote kuhakikisha watoto wote waliochaguliwa wanakwenda shule. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amehakikisha kwamba hakuna ada kutoka darasa la kwanza, kidato cha nne, kidato cha tano mpaka chuo kikuu ambako ndiko wanafunzi hupata fedha za bodi ya mikopo. Hebu tuitumie fursa hii vizuri ili mwisho wa siku watoto wetu waweze kutimiza ndoto zao. Watoto wetu tulionao leo ndio viongozi wetu wa kesho. Watoto wetu tulionao leo ndio waandishi wa habari wa kesho. Watoto tulionao leo ndio maraisi na ndio wakuu wa mikoa, ndio maaskari wa kesho. Kwa nitoe rai pia, mwezi huu tule sikukuu zetu za Christmas na mwaka mpya, lakini tuhakikishe tunatunza fedha zitakazosaidia kununua mahitaji ya wanafunzi watakaohitajika kujiunga na kidato cha kwanza mwakani, kwa maana mwaka 2024. Kwa habari, na kusudia pia kukua na kikao kikubwa na waandishi wa habari wote na maafisa habari, waandishi wa habari na maafisa habari tarehe 30 ya mwezi wa 12 2023 saa 3 asubuhi. Venue ya mahali tutakapokusanyika mtapewa pia taarifa kupitia viongozi wenu. Ningependa wakati wa mkutano huo, kwa wale wanaopenda kurusha live, tuungane kurusha live, lakini kwa wale pia watakaopenda kurusha kwa modality nyingine watarusha pia matangazo hayo. Lakini kikubwa, agenda yetu kubwa ni kuwapongeza waandishi wa habari kwa namna ambavyo mmekuwa na weledi mkubwa kuripoti habari zetu hapa nchini, kwa sababu habari ni muhimili mwingine wa dola ambao ukiripoti taarifa bila kuzingatia weledi na maarifa unaweza kuichonganisha jamii na serikali, jamii kwa jamii au serikali kwa serikali, na tukajikuta nchi yetu haina amani. Nisisitize tena kwamba hali ya mkoa wa Dar es Salaam ni salama sana. Watu na waalika watoke mikoani waje katika mkoa huu. Na ukifika Dar es Salaam, Dar es Salaam sio mkoa wa malalamiko. Dar es Salaam, kama unapenda kulalamika sana, Dar es Salaam sio saizi yako. Dar es Salaam ni mkoa wa kuja kutafuta fedha, ni mkoa uliojikita katika uchumi. Na kwa mantiki hiyo, jambo lolote unaloliona usilalamike, bali paza sauti yako kutushauri nini kiweze kufanyika ili tuweze kurekebisha hali na tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Bado adhima yetu ya kufanya biashara masaa 24 ipo, na hata leo natoa rai pia kwamba tunapojiandaa na sherehe hizi za mwaka mpya na sherehe za Christmas, yapo baadhi ya maeneo ambayo askari wetu watakapogundua kwamba wananchi mmejitambua katika kulinda amani yenu wenyewe, wataruhusiwa kufanya kazi masaa 24. Na masaa 24 ndio spirit ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni aibu kwa mkoa wa Dar es Salaam kufanya kazi masaa 12, kwa sababu mkoa huu ni mkoa wa kibiashara. Magari yote yanafika anytime, ndege zinafika anytime, meli zinafika anytime. Na kwa mantiki hiyo itakuwa ni aibu kuzuia mji huu usifanye biashara masaa 24. Wacha wafanya biashara wapate fedha, kwa sababu ndio kipindi hiki cha wao kupata biashara. Kariakoo ifanye biashara na maeneo mengine yote wafanye biashara, lakini cha msingi usiingie kwenye misuguano na jeshi la polisi. Jeshi la polisi litafanya kazi zake za kawaida za kusaidia kulinda amani pamoja na kulinda watu na vitu vyao. Usiingie kwenye mgogoro na jeshi la polisi, na kama kuna jambo lolote baya unadhani linaweza ukashauri, karibuni sana ili tuweze kupeana ushauri huo. Sasa niwatakieni kila la heri katika kusherehekea sikukuu za Christmas Niwatakieni kila laheri wa Kristo wote, na kwamba huo ndio muda wa kujitakasa zaidi, ndio muda wa maungamo, ili unapompokea Mesia basi moyo na nafsi viwe vimekwisha jitakasa na tuuanze mwaka mpya. Baada ya kusema haya, nawashukuruni sana na asanteni sana. Mwenzetu ametuuliza kuhusiana na masuala ya miundombinu ya maji taka na uchafu wa mazingira katika baadhi ya maeneo hasa kama ya Kariakoo na maeneo mengineyo yenye mkusanyiko wa watu. Nimetoa rai kwamba ni muhimu kufanya usafi. Mamlaka ya DAWASA ni mamlaka ambayo pia mimi mkuu wa mkoa naisimamia, na hivi ninavyozungumza baadhi yao wapo site ili kuhakikisha kwamba maji taka basi yanasafirishwa kwa haraka ili yasiweze kusababisha magonjwa ya mlipuko. Miundombinu iliyokuwepo tangu zamani si miundombinu iliyokuwa ni mikubwa ku accommodate population tulionayo sasa. Na kwa mantiki hiyo, moja ya miradi mikubwa inayoendelea sasa ni miradi mikubwa ya uchakataji wa maji taka. Kwa mfano, kuna mradi mkubwa pale Buguruni na kuna mradi mwingine mkubwa pale Mbezi Beach ambao wenyewe kazi yake ni kuchakata maji taka, na utakuwa ni zaidi ya bilioni kadhaa, kwa sababu mradi mmoja ni bilioni karibu ni dola milioni 90 na mradi mwingine ni dola milioni 65. Lakini sambamba na hilo, kuna mradi mkubwa pia wa uongezaji wa miundombinu ya maji taka ambayo kama nilivyosema awali mwanzoni, wakati wa kutengeneza miundombinu hii huwa ni kama miundombinu ya barabara. Barabara tulianza kutengeneza tukiwa tunapishana gari dogo na gari dogo kwenye barabara nyembamba, lakini baadaye tukapata magari makubwa, na ndio maana ukatokea umuhimu wa kuongeza barabara. Barabara hizi maana yake tunapanua upana wa barabara yenyewe, lakini zaidi tunaongeza miundombinu ya flyovers pamoja na vitu vingine vya namna hiyo. Hiyo pia inaendana na masuala ya miundombinu ya maji taka. Kwa hiyo wenzetu wa DAWASA wamekushaliona hilo na tayari kuna huo mradi mkubwa ambao unaendelea katika baadhi ya maeneo, lakini mwisho wa siku Mheshimiwa Rais analenga kuhakikisha Dar es Salaam yote ina miundombinu ya maji taka mikubwa, na ndio maana mkifika eneo la Kamata mtaona kabisa kwamba kuna baadhi ya miundombinu pale tulikuwa bado hatujairudishia, kwa sababu tulikuwa tunasubiri design ambayo itaweza kuaccommodate maji taka na pamoja na maji mengine kwenye mapishano ya reli pamoja na barabara za lami kwa ujumla wake. Kwa hiyo tunaamini kwamba wakati huu ambapo mvua kidogo zimesimama, wenzetu wa DAWASA wataharakisha ili kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri. Niongezee jambo moja, ndugu waandishi wa habari. Wananchi wenzetu wanalalamika sana pia masuala ya katika katika kwa umeme, na pengine wengine wamelalamika zaidi kwamba mbona mvua zimekushanyesha kiasi cha kutosha. Ni ukweli usiopingika kwamba mvua hizi nyingi zilikuwa zinanyesha ukanda wa pwani, na zikinyesha ukanda wa pwani maana yake zinakuwa hazina msaada mkubwa kwenye mabwawa makubwa ya uzalishaji wa umeme. Mabwawa tunayotegemea makubwa ni pamoja na bwawa la Mtera ambalo lenyewe kuja kwake maji hutegemea mvua zinazonyesha katika mkoa wa Singida, mkoa wa Tabora, mkoa wa Kilimanjaro na pengine mikoa mingine kama wa Iringa, mkoa wa Mbeya, mikoa ya Ruvuma na mikoa mingineyo. Lakini tuna mabwawa pia ya Kihansi, tuna bwawa la Kidatu. Zote mabwawa haya yanapatikana katika ukanda wa Morogoro na mikoa ya Iringa. Sasa kwa kuwa mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam ni kama lango la upokeaji wa maji kuingia baharini, kwa hiyo kulikuwa kuna umuhimu mkubwa sasa wa kuwa na bwawa kubwa kwenye mikoa hiyo ili maji haya yaweze kuwa na tija. Na ndio maana bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo sasa limeonesha uzuri mkubwa sana wa kujaa maji yake, Mheshimiwa Rais amekusha sema kinu cha kwanza kitawashwa mapema mwakani ili sasa kiweze kuinject umeme vizuri kuweza kufika kwa raia wetu. Lakini sambamba na hilo, katika kutatua tu janga hili la umeme, nimesema Mheshimiwa Rais ameshanunua transformer kubwa mbili ambazo zina ukubwa wa MVA 175 kila moja. Hizi kazi yake ni kuchochea umeme unaosafirishwa kwenye msongo mkubwa, msongo wa kilovoti 132 ambao unatoa Kinyerezi tu kwenda kusupply kwenye baadhi ya maeneo kama ya Buguruni, Gongo la Mboto na baadhi ya maeneo mengineyo. Sambamba na hilo vile vile ni kwamba watumiaji wameongezeka kwa kasi kubwa, na ndio maana ni rai, lakini ni jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba mradi mkubwa huu unakamilika kwa haraka.
Kwa hiyo niendelee kutoa rai na kuwaomba Watanzania na pengine wana Dar es Salaam kwamba tuendelee kuwa wavumilivu kwa kuwa majibu sahihi yamekushatolewa na mkuu wetu wa nchi, namna jitihada zinavyoendelea ili kuhakikisha kwamba tunapata umeme wa kutosha. Lakini nikiri kwamba wakati huu wa sikukuu tumeelezana na wenzangu wa TANESCO ili angalau basi wakati huu tusipate mgao, watu waweze kufurahia zaidi kwa sikukuu zao ambazo, lakini kulinda amani pia kwa maeneo kuwa meupe au kuwa na amani au maeneo kutokuwa giza katika kipindi hiki cha sikukuu. Sasa hivi, ndugu waandishi wa habari, kuna kazi zinaendelea za urekebishaji wa miundombinu ya barabara. Mtakuta barabara nyingi sasa hivi tuko kwenye kitu kinaitwa patchwork. Patchworking ni zile kazi ambazo zinafanyika kuweka viraka kwenye baadhi ya maeneo yaliyosababisha makorongo. Kinachotokea ni kwamba kuna ukataji kwanza kama hatua ya kwanza. Baada ya kukata, wenzetu wataalamu wanaangalia kama kutakuwa kuna mvua, manake patchwork ile haiwezi kufanyika. Kwa hiyo mara baada ya mvua na ile eneo kuwa kavu, tayari zile shughuli zinaendelea. Sasa wakati huu pia tumekushaelezana na wenzangu wa TANESCO na wenzangu wa TARURA na hata TANROADS, kwa yale maeneo yote ambayo kazi hiyo imekushafanyika, basi wakandarasi wawe barabarani kwa haraka ili kurudishia barabara hizo ziweze kupitika kwa haraka. Moja, kuepusha ajali ambazo zinaweza kutokea, lakini mbili, kuboresha barabara na kuwa katika hali yake ya awali ya ubora. Eneo la tatu ni kwenye road reserves za TANROADS na TARURA. Nyewe mtakumbuka kuna baadhi ya maeneo ya road reserve kama pale Temeke, baadhi ya maeneo yale yamekuwa ni parking kubwa za malori ya magari, na wale watu wamepaki kwa vibali vya TANROADS. Nitakuja, tutaambatana kwenye ziara siku zijazo, muda sio mrefu, nitakwenda kufuta vibali hivyo katika maeneo hayo ili wote wenye malori wawe na maeneo rasmi wanayoyamiliki wao au kukodisha au kupangisha, na kwa mantiki hiyo kuacha barabara zote kuwa nadhifu, kwa sababu malori yakijazana barabarani kwenye road reserves yanasababisha uchafu pamoja pia na ongezeko kubwa la vibaka na vijana ambao wanakaa kuchafua mji wetu. Lakini sambamba na hilo, kuna maeneo pia mengine, njia ya Moro Road, njia ya Morogoro Road pamoja na njia ya Samno Juma inayotoka Ubungo kuelekea Mwenge. Kuna baadhi ya maeneo pia ya road reserves tumekubaliana pia kama kutoka kuna baadhi ya watu wanaoweza pia kujitokeza, TANROADS itatoa mwongozo wa namna gani tunaweza pia kutengeneza mazingira mazuri ya watu kuweza kupata sehemu za kutulia, za kukutana, za kujadiliana na hata pengine kupata kahawa na hata kikombe cha chai. Kwa hiyo tutakusudia kwamba mwezi wa kwanza tutalaunch utaratibu huo maalum wa beautification of the city ili kuhakikisha kwamba tunahuisha maeneo yote ambayo yalikuwa yamepangwa na kutarajiwa kwamba atakuwa ni maeneo ya makutano kwa ajili ya mazungumzo na kwa ajili pia ya uweni ya afya pia. Mtakumbuka eneo litakapokuwa zuri huwa ni therapy. Ni therapy kwa sababu mwanadamu akiona kitu kizuri anafarijika, na akifarijika anashusha tempa, akishusha tempa ameutibu moyo, akiutibu moyo katibu brain.